To the king's table. From LODEBA to the king's table. David asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for the Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They summoned him to appear before David. And the king said to him, "Are you Ziba?" "At your service," he replied. The king asked, "Is there no one still alive from the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is lame in both feet." "Where is he?" the king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Amiel, in LODEBA." So King David had him brought from LODEBA, from the house of the Machir, son of Amiel. When Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, "Mephibosheth." "At your service," he replied. "Don't be afraid," David said to him, "for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table." Mephibosheth bowed down and said, "What is your servant that you should notice a dead dog, a dead dog like me?" Yani, goja hapo. Mephibosheth ameonyeshwa uzuri, lakini anasema, "What is your servant that you should notice, that you should notice a dead dog like me?" Twikirire na Gikuyu nĩ ũndũ wa Wamaitha. Wamaitha, Mephibosheth alipoitwa na mfalme alisema nini? Eh? Ndungata yaku ĩkĩrĩ kĩ atĩ nĩguo ũrũmbũyanie? Ta nĩtũthome hau. Ndungata yaku ĩkĩrĩ kĩ, aha, atĩ nĩguo ũrũmbũiye ngui nguũ taniĩ. Weka Kiswahili. Ngui nguũ taniĩ. Ehe. Kiswahili nasema, mimi mtumishi wako ni nini hata uangalie mbwa mfu kama mimi? Mephibosheth ambaye naongea from LODEBA to the king's table, yeye alijiona kama mbwa ambaye amekufa. Tuendelee mpaka verse 13. Ndipo mfalme akamuita Siba mtumishi wa Sauli na kumwambia, nimempa mwana wa bwana wako kila kitu kilichokuwa mali ya Sauli na jamaa yake. Wewe wanao na watumishi wako mtalimia mashamba ya Mephibosheth na kumletea mavuno, ili kwamba mwana wa bwana wako apate mahitaji yake. Naye Mephibosheth mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu daima. Siba alikuwa na wana 15 na watumishi 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mtumishi wako atafanya chochote bwana wangu mfalme, bwana wangu mfalme atakachoagiza mtumishi wake kufanya. Basi Mephibosheth akala chakula mezani pa Daudi kama mmoja wa wana wa mfalme. Mephibosheth alikuwa na mwanawe mdogo aliyeitwa Mika. Nao watu wote wa nyumba ya Siba walikuwa watumishi wa Mephibosheth. Naye Mephibosheth akaishi huko Yerusalemu kwa sababu daima alikula mezani pa mfalme, naye alikuwa kiwete miguu yote miwili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahubiri ambayo tushaihubiriwa tena na sasa ninaileta tena kumhusu Mephibosheth. Who was Mephibosheth? To those who are writing, kama mnaweza mkaandika kwa haraka. Who was Mephibosheth? One, Mephibosheth was the son of Jonathan, kama vile ambavyo tumesoma, and he was a grandson of King Saul. Alikuwa mtoto wa Jonathan na alikuwa grandson wa King Saul Who was the first king of Israel. He became lame after childhood accident. Hiyo utatuwekea 2 Samuel, tutasoma. 2 Samuel chapter 4 verse 4. Alipokuwa katoto kadogo, Mephibosheth, baba guka yake Saul pamoja na baba yake kukawa na vita, naye mjakazi akiwa amembeba Mephibosheth akitoroka na yeye, akitorokea vita, aliangusha Mephibosheth, naye Mephibosheth akawa kiwete kutoka muda na wakati ule. Bwana Yesu apewe sifa. 2 Samuel 4:4. Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa mlemavu miguu yote miwili. Alikuwa na miaka 5 wakati habari kuhusu Sauli na Jonathan zilifika kutoka Yezreeli. Yaya wake ni maid. Yaya wake akambeba ili kukimbia, lakini yaya alipokuwa anaharakisha kuondoka, mtoto alianguka akawa kiwete. Jina lake aliitwa Mephibosheth. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha hapo mbeleni alikuwa sawa, lakini baadaye akaangushwa na akawa kiwete. Tunaangalia who is Mephibosheth. Mephibosheth, ile story tunaona, tunasikia ya kuwa vile kulitendeka, na baadaye mfalme anajaribu kuuliza kuna mtu mwenye amebaki kwa nyumba ya Sauli, anaambiwa kuna mmoja tu amebaki ambaye anaitwa Mephibosheth, na alikuwa anaishi kakijiji kalikuwa kanaitwa Lodeba, a place associated with limitation, with lack. Bwana Yesu apewe sifa. He had a loyal bloodline but was living below his inheritance. Alikuwa na a royal bloodline. Alikuwa amezaliwa katika nyumba ya mfalme, lakini alikuwa ana live beyond kile alikuwa anafaa awe nacho. Hiyo ndio introduction of who Mephibosheth was. Bwana Yesu apewe sifa. So alikuwa kijana ambaye alizaliwa katika ufalme kwa sababu his father Jonathan alikuwa mtoto wa first king of Israel, Saul. Lakini kukawa na vita na Mungu akawa na shida na ile familia. Na siku moja Mungu akamaliza ile familia yote. Kukawa na kamtu kamoja tu kalikuwa kamebaki, kalikuwa kanaitwa Mephibosheth. Mephibosheth, mashida na matatizo ambayo aliyapitia yalimfanya yeye kujiona kama mbwa ambaye amekufa. Alijidharau, alijiona hafai. Kwa hali ya kuonekana kwa mwili, Mephibosheth alikuwa anakaa kama mbwa ambaye amekufa. Kwa kimaisha, chakula na mavazi, na pahali pa kuishi, alikuwa anaishi a place called Lodeba, mahali ambapo kulikuwa chini sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama slums, ni mahali ambapo hakuna yeyote angependezwa ama angejichagulia kwenda kuishi mahali pale. Lakini usisahau ya kuwa alikuwa mmoja wa wale watoto wa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. Hallelujah. Hebu mwambie jirani yako tunaongea about Mephibosheth. Na usikize hiyo jina analitamka aje. Mwambie tunaongea about Mephibosheth. Asimwambie jirani yako tunaongea about Mephibosheth. Amaithe ndirakuigua mukirana. Bwana Yesu apewe sifa. So alijipata kwenye hali ambayo haikuwa inapendeza. Ninakupea habari hii kwa sababu kuna kitu ninataka nikufunze siku ya leo. Ya kuwa unaweza ukajipata kwenye hali ambayo huwezi ukaipenda, or your present condition. Unaweza ukajipata kwa kula wewe, kwa kuvalia, kwa kuishi, haipendezi na hata haifurahii, haikufurahishi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama kuna mtu anaitwa Mephibosheth na Mungu alimkumbuka, pia nawe Mungu atakuja kukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku moja utaongea ukisema, mimi nakumbuka nilikuwa ninalala chini wakati tunakuja kudedicate nyumba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati utakuwa unasema, mimi kuna wakati nilikuwa natembea miguu nikienda kanisani, wakati huo ukuwa umepaka gari lako nje ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati utakuwa unaajiri watu na wakati huo utakuwa unawaambia, kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa na kuna wakati na nilikuwa nadharauliwa na nilikuwa nalipwa kamshahara kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Because ni lazima tujitie nguvu hata kama tuko tuko chini, tujue ya kuwa tutaamka. Hata kama hatujakaa maisha ambayo inatupendeza na ambayo tunaifurahia, kuna siku itakuja na siku hiyo tutafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaongea about Mephibosheth, alikuwa anakaa kama amesahaulika. Pia yeye alikuwa akipata favor ya kwenda kusimama na kuketi kwenye meza ya mfalme, alikuwa anajiona kama mbwa mwenye amekufa. Yaani alikuwa amejidharau, alikuwa anajiona hafai, alikuwa anaona condition yake hafai hata kupata favor. Alikuwa anaona ninafaa tu kukaa LODEBAR, ninakaa kukaa na shida, ninafaa kukaa tu katika slums, mahali ambapo sipendeki, mahali ambapo sikubaliki, mahali ambapo hata sionekani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna Mungu juu mbinguni ambaye alimkumbusha mfalme David ya kuwa kuna agano walipata na Jonathan. Na alipolikumbuka akatumania Mephibosheth. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi umegrow in which condition, na hata haijalishi ni nini hauna, haijalishi umedharauliwa to which level. What I want to preach to you today, it is that your present condition haitamalizia hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku Mungu atabadilisha mambo. Ukule vile unataka, uvaliage vile unataka, ukaage vile unataka, uishike mahali pale unapotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. We kuna wakati utatolewa LODEBAR na utakalia meza ya mfalme. Utakuwa unakula pamoja na mfalme, utakuwa unaheshimika pamoja na mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kujiangalia kama Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa anajiangalia kuona yeye kilikuwa kiwete. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi kama hukusoma. Siku moja Mungu kuna jambo atakutendea. Kuna mfalme atafanywa akose usingizi. Kuna mfalme atakumbushwa agano walilolifanya siku moja, na utakuja kutafutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna wakati Mungu atakutumania, na kuna mlango Mungu atakufungulia, na kuna jambo Mungu atakalolifanya in your life litakuja kubadilisha maisha yako. Yaweza kuwa wale ambao wamekuzingira wanakudharau. Yaweza kuwa yale unayapitia yanakufanya kujiona kuwa bure, kujiona kama mbwa ambaye amekufa. Bwana Yesu apewe sifa. But one day, one day God will change things. Siku moja Mungu atabadilisha hali. Mungu atatufanya tuwe kile ambacho tumetamani kuwa. Mungu atakufanya uishi kama vile maono yako na ndoto zako zilivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atakufanya uishi kwa heshima zako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine hali zetu, hali zenye tunazozipitia zinatufanyaga tujidharau sana na tujione ni kana kwamba hatufai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Your present condition does not cancel your identity or God's purpose for your life. Yaani hali yako ambayo uko ndani yake saa hii haitakuzuilia kupokea your identity, your value. Haitakuzuilia kufanyika kile Mungu alikusudia uwe. Haitakuzuilia ufike mahali Mungu anafaa alikusudia ukaweze kufika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu tuangalie about LODEBAR. Point number 2, andika, Mephibosheth was living in LODEBAR. Mephibosheth was living in LODEBAR. Tumesema LODEBAR, it is a place of limitation. Andika ingine, LODEBAR, it is a place of rejection. You can be limited in this life. You can be living a limited life. You can be living a life full of rejections. LODEBAR inamaanisha a place of forgotten dreams. Yani ulikuwa na maono, ulikuwa na ndoto, lakini zilisahaulika. LODEBAR inamaanisha a place where people hide because of their past. Mahali ambapo watu wanajificha ni kwa sababu wanakumbuka jana nilikuwa mtoto wa mfalme. Na ile familia yote ya mfalme, watu wote wakatafutwa wauawe. Sasa Mephibosheth kalikuwa kamejificha pale, kasipatikane kauawe. So LODEBAR ni place ambayo watu wanaendelea kujificha ndio wasahau kuna mtu analala. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu, praise God. So tumesema LODEBAR inamaanisha a place of rejection, a place of limitation, a place of forgotten dreams, a place where people hide because of their past. Bwana Yesu apewe sifa. So you may be in a LODEBAR season, but LODEBAR is not your final destination. Unaweza ukakuwa kwenye LODEBAR, unaweza ukakuwa unaishi life ya limitation, life of rejection, Maisha mahali unaishi unajificha kwa sababu kuna watu walikuwa wanajua hali yako. Yaani ni kama kusema kuna wakati ulikuwa unaishi vizuri sana, lakini sasa hali yako sio mzuri, unaishi vibaya. Kwa hivyo umeanguka kimaisha, umeenda kujificha mahali. Mahali watu hata kuona, mahali watu hata kukejeli. Yani you are living a rejected life. You are suffering rejection. You are suffering shame. Ni kama ndoto zako zimesahaulika, ni kama mwito wako, ni kama hauna mwelekeo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yawezeka kuwa leo uko kwenye hako ka season kakukaa LODEBAR, lakini hako ka season sio permanent. Let me say in other words, yawezeka kuwa in the chapter of the book of your life, inaweza ikakuwa uko kwenye ka chapter kenye tunakuzungumzia ukiwa LODEBAR, lakini hiyo haijamaanisha that is the end. There is still hope. Hallelujah.
Amen.
Angalia hali ya Mephibosheth. Ni kiwete, anakaa LODEBAR, amesahaulika, lakini siku moja jicho la Mungu likamwangazia, na lilipomwangazia hali yake ikabadilishwa. Hivyo ndivyo itakavyotendeka maishani mwetu. If we keep on trusting God, if you are not going to lose hope, one day kuna hali zitabadilishwa, kuna maisha itabadilishwa, na tutafurahia yale Mungu atakayotutendea. Tutafurahia baraka za Mungu maishani mwetu. Hebu angalia Mephibosheth. Yaani ametolewa LODEBAR, mahali alikuwa amesahaulika, mahali kulikuwa na aibu, mahali ndoto zake zilikuwa zimesahaulika, lakini akatolewa pale akapelekwa kwenye meza ya mfalme. Sasa ona Mephibosheth mwenye alikuwa anajiona kama mbwa mwenye amekufa akikula pamoja na mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mfalme akipigiwa salute, hata Mephibosheth alikuwa anapigiwa salute. Mfalme akiheshimiwa, pia Mephibosheth alikuwa anaheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati Mungu atakuinua wewe to a level yenye hutaifikiria, Mungu anaweza kukuinua.
Amen.
Kuna wakati Mungu atamaliza hako ka season kakuwa LODEBAR, hako ka season ka shida, hako ka season kakukaa ni kama hata maombi yangu haijibiwi, ni kukaa ni kama ndoto zangu hazifikiani. Hiyo ka season ya kuona ni kama sasa maisha yangu imefika mwisho, Mungu atakuja aibadilishe ile hali na akupe maisha ambayo utaishi kuyafurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maisha ambayo Mephibosheth hakuwahi fikiria nitajipata kwa mfalme, hakuwahi fikiria siku moja nitakula pamoja na mfalme.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna wakati mbingu ilitumana Mephibosheth aende akakule pamoja na mfalme. Praise God. Hao wakuu na hao wafalme tunawaonanga kwa TV, siku moja tutakula kwenye meza moja nayo. Na kama wewe hutakulia kwenye ile meza, mimi nitakulia meza moja na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Point number 3, the king remembered the covenant. Utatuwekea 2 Samuel chapter 9 from verse 1. The king remembered the covenant. Mahali David anauliza, David asked, is there yet any? David asked, is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for the Jonathan's sake? Because siku moja David and Jonathan walipata agano na wakasemezana atakayeweza kufanyika kuwa mfalme akaweze kumkumbuka mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikawa David alibahatika ama alibarikiwa na akafanyika kuwa mfalme, naye Jonathan akawa alikufa na akasahaulika. Lakini hata kama Jonathan alikuwa amekufa, Daudi hakusahau alikuwa na agano na akalikumbuka lile agano. Alipolikumbuka lile agano likafanya akatumania Mephibosheth. Praise God. Imagine Yesu kuna alipata alimwagika damu, na ile damu alimwagika ilileta agano jipya. Lile agano ndio litafanya Mungu akukumbuke. Lile agano Mungu alifanya ndio litafanya maisha yetu yabadilike. Bwana Yesu apewe sifa. God's grace can locate you even when you are not in position to locate yourself. God's grace can locate you even when you are not in a position to locate yourself. Yaani neema ya Mungu inaweza kukufikia mahali ambapo hata wewe hujui ama hufikiri unaweza ukajitoa.
Bwana, unaweza ukakumbukwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mephibosheth was not found because he was looking for the king. The king was looking for him. Kuna wakati sio wewe utaenda kutafuta hizo baraka unaenda kuzitafuta. Ni zile baraka zitakuja kukutafuta wewe. Kuna wakati sio wewe utaenda kutafuta hao watu unaona kama wame succeed in this life, bali wale watu ndio watakuja kukutafuta. Praise God. Yaani kuna level Mungu anakufikishanga what that troubles you, kile ambacho unang'ang'ana ukijiuliza nitakiepuka aje? Yaani solution ndio inakutafuta. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mephibosheth angekuwa very desperate kwenda kutafuta king, akijaribu kumwambia mimi nilikuwa kwenye ukoo wa Saul. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini we are reading the scripture mahali ambapo mfalme ndio alienda kutafuta Mephibosheth. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati baraka zitakutafuta wewe. Kuna wakati wafalme watakutafuta. Kuna wakati hao ambao ni wakuu watakuja kukutafuta wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kutafutangwe nani fulani alienda wapi? Wacha niandike hiyo point. Pastor Mary andika hii. Najua siku moja itakutafuta, utaikumbuka. God's grace can locate you even when you are not in a position to locate yourself. Then uandike hii. Mephibosheth was not found because he was looking for the king. Mephibosheth was not found because he was looking for the king. The king was looking for him. The king was looking for him. And that is my prayer to each and everyone who is here. And our brothers and our sisters ambao hawakuingia kwenye ibada siku ya leo, ya kuwa sio sisi tutaenda kuomba msaada in a desperate manner, lakini ni msaada utatutafuta. Wale ambao wamebeba msaada wetu ndio watatutafuta watufikishie baraka. Kuna wakati utatafutwa ukitafutiwa baraka. Kuna wakati utatafutwa ukitafutiwa kuinuliwa. Kuna wakati utatafutwa ukitafutiwa kubadilishiwa hali na maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Another point. Grace brought him before the king. Grace, neema ilimleta mbele ya mfalme. Grace brought him before the king. Mephibosheth, utatuwekea hiyo Second Samuel 9 verse 5 and 6. Yes. First Samuel chapter 9 verse 5. Wafalme wa pili, haya ndio hiyo. So the king had him brought from Lodebar. Weka Kiswahili. Mfalme, basi mfalme Daudi akamtaka aletwe kutoka Lodebari, kutoka nyumba ya Makiri mwana wa Amieli. Mephibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli alipofika kwa Daudi akainama kumpa mfalme heshima. So alikuwa mtu mwenye ako na heshima zake. Just think ni kiwete, so hasimami vile unasimama. So hata kutembea kwake anatembea akiwa ni sio kuchuchumaa hata. Kiwete anatembea aje? But hata akiwa kiwete alipofika mbele ya mfalme, maandiko inasema akainama kumpa mfalme heshima. Daudi akamuita Mephibosheth, Mephibosheth. Akajibu, ndimi mtumishi wako. Next verse. Daudi akamwambia, usiogope, fear not, usiogope, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea wema. Kuna watu watakutafuta siku moja na watakwambia don't fear, usiogope. Why? Kwa sababu nakutafuta nikutendee mema. Wakati ule utatafutwa ndio ulipe kadeni kenyewe ulikuwa na hako. Wakati huo utatafutwa ndio uaibishwe. Wakati huo utatafutwa kwa sababu unadharauliwa. Ile siku utatafutwa kwa sababu kuna mtu atakuwa amejazwa na neema ya kukuja kukutendea mema. Na atatendewa mema kwa nini? Kwa ajili ya baba yako Jonathani. Nitakurudishia ardhi yote iliyokuwa mali ya Sauli. Ni kama sasa tuseme mtu kama Uhuru, familia yake yote iliisha ya baba yake, lakini tunaona Kenyatta alikuwa na mashamba mingi, yawe yote ilikuwa imechukuliwa. Sasa mwenye anaonyeshwa wema anarejeshewa mashamba yote ambayo ilikuwa ya Kenyatta.
Hivyo ndivyo Mephibosheth anaambiwa, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Jonathan, nitakurudishia ardhi yote iliyokuwa mali ya Sauli baba yako. Baba yako ama guka yake. Aha. Nawe daima utakula chakula mezani pangu. Nawe daima utakula chakula mezani pangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani huyu mlemavu, huyu kiwete anatafutwa ndio aonyeshwe wema. Sijui kwenye hali ya uwete ama kwenye hali yako umekuwa unaonekana kuwa kiwete to which level. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu Daudi alisema, fear not, usiogope. One, grace first removes fear. Wakati neema inafanya kazi, inakuondolea uoga. Bwana Yesu apewe sifa. Because you may feel sometimes I'm unworthy. Mimi sifai kuonyeshwa ile neema, sifai kubarikiwa. Wakati mwingine unaweza ukafeel I'm forgotten. Wakati mwingine unaweza ukafeel I'm broken. Wakati mwingine unaweza ukafeel I'm disqualified. But when grace calls you, do not be afraid. Usiogope. Usiogope. Unaweza ukaona sifai, unaweza ukaona sijasoma. Hata saa hii nikiwa kuhubiri unashindwa, nitasimamaje mbele ya mfalme? Mimi sijasoma, sijatoka kwenye familia ambao kuna wakuu. Bwana Yesu apewe sifa. You are feeling unworthy. Mtu kama Mephibosheth alikuwa na feel I'm forgotten. Mimi nisahaulika, ni mimi tu nilibaki kwenye ukoo wa Saul, lakini nimesahaulika. Akakuwa broken, akakuwa akiangalia hali yake akaona yeye hafai. Na hata kwenye hali ya kuwa ni kiwete akajiona kuwa disqualified. Akaresort kujiita kuwa kama mbwa, na sio mbwa tu, mbwa mwenye amepumzika, mbwa mwenye mfu, mbwa mwenye hayuko. Bwana Yesu apewe sifa. But haleluya. Lakini anapata kibali mbele ya mfalme wakati neema inafanya kazi. Mfalme anamwambia fear not. Fear not. Because hizo zote zinakufanya uone uko disqualified, hazifai. Kenye kinafaa ni kuwa nimekuja kukuonyesha wema, ni kwa ajili ya your father Jonathan. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu atakusudia kukufanya mema, ni neema tu itafanya kazi juu ya maisha yako, na ile neema itakubadilishia hali. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuwaze ki Jonathan. If hiyo kazi unafanya ndio utaendelea kuifanya, ndio utajirika na ununue gari na ujenge, we utakufa kama umejenga? Si ujibu. If the state yenye uko dakika hii, if ile kitu unapatanga, ile mshahara unapata ndio utafanya ununue gari yenye unataka kununua, ndio utafanya ujenge kwako kwenye unataka kujenga, hiyo mshahara itakuwezesha? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu inaitangwa neema. Ni neema tu huwa inabadilisha hali za watu, na ni neema ilifikia Mephibosheth mahali alikuwa, na hiyo neema ndio tunaihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuone another point. The king restored his inheritance. The king restored his inheritance. Verse 7 inasema aje? The king restored his inheritance. Yaani mfalme alimrejeshea Mephibosheth kile ambacho kilikuwa cha urithi wake. Tusome sisi wote. Daudi akamwambia, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Nitakurudishia, I will restore. Nitakurudishia ardhi yote, sio sehemu kidogo, ardhi yote iliyokuwa mali ya Sauli baba yako, nawe daima utakula chakula mezani pangu. Na point yenye naelezea ni the king restored his inheritance. What Mephibosheth had lost was restored. Na hivyo ndivyo Mungu, God will restore our lost opportunity. Unaona hiyo nafasi ulikuwa na ukaipoteza, hiyo God ambaye alirestore life ya Mephibosheth, that opportunity we lost, Mungu atakurestoria. That relationship we lost, that dignity we lost, that possession, that ile hali ulikuwa nayo. Joel 2 verse 25 inasemanga, and I will restore your ears. I will restore kile ambacho ulikipoteza. Na kama Mungu alimrejeshea Mephibosheth, hivyo ndivyo nawe atakavyokurejeshea. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Hebu nipeane point nyingine. Another point andika, from eating alone to eating at the king's table. From eating alone Ama kukula ni inaitwaje hii machakula ya kubaki hii inaanguka Swahili makombo ni makombo eh? We tutige kuinama sawa. From eating alone to eating to the king's table. Yani Mephibosheth was no longer merely surviving in Lodebar. He was given a permanent place at the king's table. Hebu tuwekee from verse 10. Yani kuna wakati ulikuwa unakula chafua. Kuna wakati ulikuwa unakula ndio usilale njaa. Huku unakula ndio kule ile kitu iko na afya. Unakula ndio usurvive. Praise God. Lakini hali kama ile huwa inabadilishwa, unakula kwenye meza mfalme. Maandiko inasema wewe, wanao na watumishi wako mtalimia mashamba Mefiboshethi na kumletea mavuno. So kuna watu ambao wamepewa kazi ya kulima, yeye atakuwa analetewa mavuno. Aha. Ili kwamba mwana wa bwana wako apate mahitaji yake, na yeye Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu daima. Yaani, hebu angalia hapa, kuna mtu amepewa kazi ya kwenda kulima ndio aletee Daudi mavuno, lakini hata kama hatalima, Daudi atakuwa akikulia mezani mwa mfalme. Hebu mwambie jirani yako kusema, when we talk about the king's table tunaongea about what? Hebu mwambie jirani yako. King's table ni kumaanisha his weakness was covered. Alikuwa amepungukiwa, alikuwa hana, alikuwa mnyonge, alikuwa na jidharau. Hayo yote yameondolewa. Sasa anakaa kama mfalme. Kukaa kama mfalme ni kusema nini? Anakula bila kung'ang'ana, anakunywa bila kung'ang'ana, anavalia bila kung'ang'ana, analala bila kung'ang'ana, na mambo yote yake iko sawa. That is what we talk about king's table. You lack nothing. Yani you eat with respect, you eat with honor, you eat balanced diet, you don't eat chafua. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine hata kuna watu wanasubuanaga na mama na wamama wenye wanapika githeri pale estate kwa sababu amekataa kuongezewa supu. Supu ya githeri unakula unamwambia niwekee githeri ya 10 na uniongezee supu. Na ile supu ni ile maji ilipika ile githeri. Na ukikataa kuongezewa unakasirika. Praise God. Yani King's Table ni kusema hung'ang'anii yale, hutafuti yale, lakini unakula vizuri bila kujua ni nani alipika. Bwana Yesu apewe sifa. Yani unakula, you get to be satisfied. Your status has been restored. Ulikuwa unajiona mbwa mwenye amekufa, ulikuwa unajiona wewe ni kiwete, lakini status zako na dignity zako ziko restored. His past was no longer the focus. Hakuwa anajiangalia vile baba zake na ule ukoo uliisha. Sasa akakuwa anaheshimika kwenye nyumba ya mfalme. He received what he could never earn. Na hapo ndipo nauliza, unafikiria Mefiboshethi miaka yote angeishi, angepata pesa za kununua mashamba kama yenye alirejeshewa? Angepata. In fact ni kiwete, hata kazi hajifanyii. Kwani kiwete si wanakaanga na huku wakiombaomba? Na wewe kwa sababu wewe ndio wanaombaga unawapeanga nini? Mara yako ya mwisho kuwapea ilikuwa lini? Hebu mwambie jirani mara yako ya mwisho kuwapea ilikuwa lini? Kama hao tunaita kiviwete, wangekuwa wana sababu juu yako wangekufa kitambo. Ria mwisho wa muhete ri nigetha arĩe. Jimmy, mara ya mwisho ulimpea lini? We wapi? Mara ya mwisho ulimpea lini? Matthew ni maheaga kitauni kana niko mahĩtũka ũkamaruga. Usitukagĩre mbere yaku ũkarũga. Bwana Yesu apewe sifa. Akiwa kwenye hali kama ile, ni lini angefika kwa mfalme? Ni lini angepata ule utajiri alirejeshewa? Ni lini angepata wafanyikazi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu nataka nikuhubirie ya kuwa it is only God's blessings, it is only God's grace can change your life. Unaweza ukang'ang'ana no wĩrutanĩrie mũno na wĩkĩrĩre kĩo, no kĩo gĩaku Ngai ataugĩte ũtonga ndũngĩtonga. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sisi tunafikiria tutatajirika, isipokuwa Mungu aseme utajirike, hautaitajirika. Bwana Yesu apewe sifa.
Hiyo gari unataka kudrive, Mungu akisema udrive hutang'ang'ana, utajipata umekuja umepewa. Hiyo shamba unataka kujenga. Niliwaambia mimi niliona mtu anatafutwa, simu inapigwa iko mteja. Na anatafutwa kwa nini? Mimi nilijenga kwangu na sasa nataka kurelocate with my family, naenda ng'ambo. Nikafikiria ni nani nitapea mahali nilijenga na nyumba yenye nilijenga. Nikafikiria kwa mawazo, nikafikiria, nikaona tu nitapea Wamaitha. So napigia Wamaitha simu hapatikani, natafuta watu wa kwao. Kuna wakati baraka zitakutafuta wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usikae kwenye hema za kujidharau. Usijione kuwa kama mbwa mwenye amekufa kwa sababu umelala njaa siku moja, kwa sababu umelala njaa siku mbili, kwa sababu umerarukiwa. Hapana, wewe vumilia in that season of LODEBAR. Lakini kuna mfalme atakutumania utolewe LODEBAR. Na tukasema LODEBAR ni mahali chakula ni survival, ni chafua. Aha. LODEBAR ni mahali unadharauliwa. LODEBAR ni mahali ndoto zako zimesahaulika. LODEBAR ni mahali umejificha usionekane na wale walikuwa wanakuona uko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati unatumainiwa kutoka LODEBAR unaenda kwenye meza ya mfalme. Na meza ya mfalme tukasema ni nini? Chochote ulikipoteza kinakuwa restored. Kile kilikuwa kinakufanya udharauliwe, uonekane hufai, kinaondolewa. Unapewa maisha ambayo you never lack. Hautaikosa. Praise God. Think about it, David. David aliplani vizuri sana kwa sababu alisema Mephibosheth atakuwa anakula kwenye meza yangu. Na David alikuwa anajua sitabaki kwenye hiki kiti milele. Kuna wakati nitaondoka na kukuja mfalme mwingine. So akaita Ziba, akamwambia wewe na wafanyikazi wako 15 ndio mtakuwa mnafanya kazi, ndio mletee Daudi mavuno. So hata Daudi akikufa siku hiyo ama ang'olewe kwenye ile mamlaka, akuwe one term, aende nyumbani, bado Mephibosheth angebaki akikula na akikunywa. Yaani baraka za Mungu sio short term, sio one term, ni long term. Bwana Yesu apewe sifa. Kenye Mungu anakuja kukubariki nacho, hutang'ang'ana kukidunisha. Wewe ndũrĩrĩaga tondũ nĩ umagarire thoko wa maitha. Aha, kusema ni meza mfalme ni kusema you have everything you need at your hand. Praise God. Sasa uko hapo ukijiuliza, sasa hii kazi nafanya nikifutwa nitafanya nini? Si nitabaki nikihangaika. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa huyu Bwana amenioa akiniacha, nitaenda aje? Si nitakufa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anapokubariki, anakubariki na baraka za milele. Na maandiko inasema baraka za Mungu hazifuatwi na ni machozi ama ni majozi? Machonzi. Kuna N. Machonzi. Majonzi. Hayo Waswahili. Sisi na Njoro tutabaki kuongea Kikuyu. Yenye tunaelewa. Ama ni aje wa maitha? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati weakness zako zote zinaondolewa. Hukusoma yes. Kwenu kwa familia hakuna mtu anajulikana yes. Hakuna, you don't have any element ya kufanya utajirike yes. All those weaknesses zinaondolewa. Your status unarejeshewa your status. Bwana Yesu apewe sifa. Another point ndio tumalizie. His lameness did not disqualify him. Ukisoma verse 13 inasema, so Mephibosheth dwelt in Jerusalem, for he did eat continually at the king's table and was lame on both his feet. Umetuwekea naye Mephibosheth akaishi huko Yerusalemu kwa sababu daima alikula mezani pa mfalme, naye alikuwa kiwete miguu yote. Na mimi nasema hivi, his lameness did not disqualify him. Unaona hiyo weakness yako haifai kukudisqualify. Unaona mahali the level of your education haitakudisqualify. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wewe kwanza kutosoma, hata sisi hatukusoma na wenye tulisoma bado tunang'ang'ana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nataka twende mbele za Mungu, na kuna ombi nataka ujiombee. Kuna ombi ningetaka ujiombee. Ombi la kwanza ninataka uende udeal na your LODEBAR. Tumesema LODEBAR.